Naam, na hii ni kivumbi cha michezo. Hapa nazungumzia michezo ambayo ilichezwa siku ya tarehe 17 na siku ya tarehe 18, ambapo siku ya tarehe 17 waliweza kucheza Yanga dhidi ya Zalan FC, ambapo Yanga waliweza kujiondokea na magoli 5-0. Zaidi ya yote, siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 9 2000 na Simba waliweza kucheza na Nyasa Big Bullet, ambapo Simba waliweza kujiondokea na magoli 2-0. Sisi kama UhondoTV tuliweza kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili na waliweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na michezo hiyo miwili iliyochezwa siku ya tarehe 17 na siku ya tarehe 18. Walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi, ni mdau na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kwa gemu ya jana, Simba wamecheza mpira ambao tulitegemea ndani ya kocha wetu Pep Guardiola aka Bigi Mgunda. Kikosi tumekiona kizuri kabisa na tumetisha, ushindi umepatikana 2-0. Kwa aggregate tunasonga mbele. Kwa hiyo tujipange na hatua itakayofuata. Kwa hiyo hatua itakayofuata tuna ile timu tuliyopangiwa, najua tutatoboa kwa sababu tutaanzia ugenini, tutajua kumalizia nyumbani. Sijui kwa wenzetu wapinzani wetu wale tunawaita utopolo, kwa sababu wale ni wageni wa mashindano, lakini sisi tunaamini kwamba sisi tutafuzu mpaka tutafika nusu fainali, kwa sababu tuna uzoefu na tunaijua shirikisho. Mashindano hayo pia sisi ni wazoefu kabisa. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwetu. Kikosi cha Simba, kikosi chetu kwanza ni kiko bora sana. Kwa mfano pale tuna striker tunamuita General Phil. Tumepata mfungaji bora kuliko hata wale wa awali. Kwa hiyo tutafanya vizuri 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 vizuri. Matarajio yangu kwamba mimi Simba itafika hadi nusu fainali. Hatuna kikwazo, hakuna mtu wa kutuzuia sisi. Tutafika huko kote kabisa, hatuna shaka naye. Hatuhitaji kupata kocha mwingine, tuna yule yule anatutosha. Tutafika mbali. Tuisila atawasaidia kwa sababu pia ni mzoefu, alikuwepo pale Berkane, kacheza vizuri. Sijui kwa hao wengine, lakini na mimi nadhani kwa hatua ambayo inafuatia Yanga ndo mwisho wao, kwa sababu wanaanzia nyumbani, wanaenda kumalizia kule ugenini. Kwa hiyo picha lao linaenda kuishia hapo. Picha lao linaenda kuishia. Hana support, tunasapotiana, lakini kwenye upinzani Simba na Yanga utabaki kuwa pale pale. Ligi ya ndani unajua, yani adui yako lazima umuombee njaa. Kwa hiyo hata sisi kwenye game zetu tulivyokuwa tukicheza kimataifa walikuwa wanapenda tutoke mapema. Kwa hiyo na sisi tutaomba hivyo hivyo. Yule jamaa katisha sana yule. Yule jamaa ni mtu. Kwa hiyo tumpe nafasi na atafanya mambo mazuri na makubwa. Bwana Dejan ni mtu mzuri. Kwa hiyo tumpe nafasi na atafanya makubwa. Kaonyesha uzoefu hususani kwenye game ya jana. Kacheza ipasavyo. Kwa hiyo kwa mabeki pale kuna Inonga akishirikiana na beki wa kushoto Shabalala. Kwa hiyo hatuna hofu tena. Kwa hiyo pale timu imekamilika. Tutegemee makubwa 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 zaidi. Hapana, ile ni timu, yani timu kwanza haina viwango, yani timu tu imeenda tu kushiriki. Kwa sababu yani Yanga kama walikuwa wanacheza na timu zile za Ndondo Cup. Kwa hiyo hamna timu pale. Kwa hiyo kile sio kipimo cha kujipima kwamba wamecheza na timu nzuri. Ile sio timu. Kule tunakokwenda sasa hivi kwenye raundi ya pili ndo kuna timu. Kama Majengo Sokoni ambayo imeshinda jana. Nashukuru sana.
Hamisi. Ni mshabiki wa Simba kindakindaki yani. Kwanza naanza kuizungumzia timu yangu ya Simba. Timu yangu ya Simba bana ina mapungufu baadhi ya maeneo. Na eneo niliona mapungufu ya Simba ni eneo la namba 9. Fili tunamchezesha 9, lakini Fili sio namba 9, Fili ni namba 10. Shida ya Simba iko hapo tu. Sawa bwana. Na Simba inavyocheza kwa kweli sifurahii, sijui ni kutokana na uwezo wa kocha wetu, maana sisi tushazoea makocha wa kizungu ni CV kubwa zaidi.
Na Simba kitu kikubwa tulikuwa tuna mapungufu manne tu kwa wachezaji wa kigeni. Tulikuwa tuna mapungufu ya beki ya kati, tulikuwa tuna mapungufu ya kiungo mkabaji, tulikuwa na mapungufu tuna namba 9. Basi ndio kama mapungufu ya Simba hayo. Na baada ya kutoka Lalbwalia alivyoingia Akban, ilikuwa ndio mbadala wake. Tulikuwa tuna mambo mengine zaidi ya hayo. Na timu tuliocheza na wale Batabule ya Malawi sio timu mbaya, ile ni timu nzuri sana. Uwezo tumeuonesha, ila tumetumia sana experience ya kwa sababu tushacheza michuano mikubwa mingi. Lakini mechi inayokuja ni mechi ngumu sana kwetu sisi. Ile inabidi Simba tujipange, tutafute kocha mapema kabisa ili anze wachezaji waanze kuzoea mfumo ili tuweze kucheza vizuri. Mimi kwa hilo nadhani kwa Simba yetu matatizo ni hayo, tuna hapo tumemaliza.
Nicholas Jackson ni mshabiki kindakindaki wa Yanga. Tukiongelea gemu ya juzi ya Yanga na Zalan, ile tunaongelea kama mazoezi, ile ni pichi ndogo sana yani, kwa sababu game 2 goli 9 ni timu ambayo yani kama tulikuwa tunawafundisha, tumewakaribisha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasubiri ambao timu yenye kiwango ya kushindana na Yanga. Bado hatuja kucheza klabu bingwa na timu ambayo tunahitaji kucheza nayo. Zalan sio kipimo kwa Yanga. Zalan sio kipimo kwa Yanga. Ile walitukosea sana. Tunaomba CAF wajitathmini upya, walete timu ambayo tunaweza tukapambana nayo. Al Hilal ni jina tu. Sio wachezaji wale ambao tunaweza tukasema wakatupa changamoto. Lile ni jina, jina ni jina tu ambalo limezoeleka, lakini tukishakaa ndani ya pitch wapo watu kama kana Beauty Beauty wanaweza kukamilisha ndani ya dakika 45 tukamaliza show.
Naitwa Rashidi Baraka, ni mwana Simba kindakindaki. Sisi kiukweli tuko vizuri. Sisi haina maelezo mengi ya kusema kujielezea. Mapungufu ni machache kweli. Ila kocha ni mzuri. Yuko sahihi na wachezaji wake, hana tatizo lolote mpaka hapa tulipofikia. Kila tutakayekutana naye mbele hakika hawezi kutoboa. Hawezi kutoboa. Toka alivyoanza hatujaona makosa mengi kama makocha wengine. Hapana. Atafikisha timu sehemu sahihi. Yaani tuko stage kubwa. Si Simba hatuna show ndogo kiukweli. Hatuna show ndogo. Simba inajulikana kote. Umeona, na ni klabu katika klabu zile mabingwa wale wa Afrika ipo. Umeona? Kwa hiyo haielezeki kidogo, na anayekutana nayo yoyote lazima aisemee vizuri Simba. Haijawahi kusemewa vibaya. Ili kupambana, ile alikutana na Zolani, ni Zolani mwenyewe mbovu. Timu haina kiwanja, Haina kiwanja, haina yani wachezaji wabovu. Kwa hiyo inatakiwa akaze zaidi ya hapo. Game itakuwa ni nzuri, game itakuwa ni nzuri. Pia kuna ugumu. Ugumu sio utakuwa sio mkubwa sana. Ila sisi ni wazoefu sana kwenye hayo mambo. Chama anajulikana kwa Chama Afrika yule. International player. Chama anaonekana, Chama ana viwango. Fili mwenyewe alivyomaliza game aliojiwa, alisema Chama ni mchezaji mkubwa. Umeona? Hey.